Ya Citizen, Nyansiongo, kaunti ya Nyamira.
Baadhi ya wakazi wa mji wa Nanyuki wametishia kuandamana Jumanne ijayo wakitaka kufahamu kilichomkumba Julia Njoki, msichana anadaiwa kufariki akiwa gerezani baada ya kukosa dhamana ya shilingi 50,000. Njoki alikamatwa pamoja na waandamanaji wengine mjini Nanyuki wakati wa maandamano ya Saba Saba na alifariki siku chache baadaye akiwa korokoroni.
Hali ya taharuki ilitanda mjini Nanyuki Jumatatu iliyopita, polisi wakikabiliana vikali na waandamanaji siku ya Saba Saba. Julia Njoki, msichana mwenye umri wa miaka 24 na binti ya chifu wa eneo hilo, alikuwa njiani kurejea nyumbani alipokamatwa na polisi pamoja na wengine na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Nanyuki. Kesho yake walipelekwa mahakamani na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 50,000, lakini maskini Njoki hakuweza kulipa, akazuiliwa gerezani.
Maandamano ya Saba Saba, kuna vijana watatu ambao waliweza kuangamizwa na wanapolisi, ikiwemo moja msichana wa chifu ambaye ni jirani yangu na pia chifu wangu.
Siku moja baadaye, familia yake ilifahamishwa kuwa akiwa gerezani alikuwa na majeraha makubwa na kukimbizwa katika hospitali ya Nanyuki ambapo alifariki. Uchunguzi wa awali ukionyesha alikuwa na majeraha ya kupigwa ikidaiwa kwa kifaa butu.
Na ile information tuko nayo ni huyu msichana aligongwa na rungu kwa cell. Kama rungu ndizo za kuwa the blunt object ndio aligongwa nayo, na hiyo ndio ilifanya mpaka ikafika wakati aka collapse, na anasema asikii mzuri, lakini maofisa wana ignore.
But when she was being taken, she was seriously ill. She cannot talk. She cannot even move his body. She was like dead.
Familia na wakaazi wakisisitiza kuwa hawatanyamaza hadi wajulishwe kilichotokea. Si hayo tu, wakaazi wanataka hatua kuchukuliwa dhidi ya afisa wa polisi anayedaiwa kumpiga risasi Thomas Gashara, mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya Bingwa mjini Nanyuki. Video hii ikimwonyesha polisi akimfyatulia risasi ikimpata Gashara mguu wa kulia kabla ya kuanguka na kufariki alipofikishwa hospitalini.
On Monday ndio tulisikia kisa yake kukiwa karibu usiku, ndio tulisikia ameaga na alishutiwa akiwa kwa maandamano.
Vifo hivyo viwili vikiibua hisia kali mjini Nanyuki, wakaazi wakiapa kuandamana Jumanne hadi haki ipatikane na wanaodaiwa kuhusika kukamatwa.
So Tuesday, kama haki ya Julia na hao vijana wengine haitapatikana.